Haya, mbwa wewe, njoo sasa safari hii. Njoo ndo utajua mimi nani.
Ili iweje sasa?
Unajua alifika bado. Natakiwa akamatwe akafika porini. Natakiwa akamatwe akafika porini.
Hivi imagine mbunge anamtishia mwananchi wake kwamba atamtumia watu wamteke waende wakamfile polini. Umeelewa? Lakini huo ujumbe okay, ipo hivi. Hii ni video clip inayosambaa sana siku hii ya leo, ikiweza kumuonesha mwananchi ambaye alimpigia mbunge huyo kumweleza kero ambazo zinapatikana kwenye wilaya yake Gairo huko, ambapo baada ya kumpigia bwana Shabiby alianza kumtisha na kumtisha, lakini jamaa hakuteteleka. Kikubwa kilichomsaidia alirekodi hiyo video na baada ya kurekodi akawa amejikuta kaenda viral kwa sababu kipande alichokirekodi ndicho kipande muhimu zaidi. Shabiby alisikika akiwaambia watu huyu anatakiwa akamatwe, apelekwe polini, waende waka neno fulani zito, lakini ngoja tuliweke. Huyu anatakiwa akamatwe aende polini wakamfile. So neno ambalo alilitumia direct, na jamaa akashtuka kidogo, hey, mbona hivyo? Kwa nini hivi? Huyu Shabiby ni nani? Je, mpaka anafikia hatua ya kuzungumza hivyo, alishawahi kuwafanyia hivyo wenzake ama watu wengine? Basi bila shaka jibu litakuwa ndio, kwa sababu hauwezi tu ukafikia hatua ya kumwambia mtu hivyo. Shabiby bwana amejikuta kwenye hii kasumba na wengi wameanza kuona sasa ubaya wake. Licha ya kuwa bungeni amekuwa akionekana kuwatetea watu, amekuwa akionekana kupingana na baadhi ya watu, lakini wengi wamesema ile ni geresha tu, danganya toto, lakini huu ndio uhalisia wake. Kwa nini mwananchi anampigia anampa kero, alafu yeye anamtishia kumlawiti huyo mtu? Kwa nini? Huyu Shabiby ni nani? Kwanza jina lake kamili anaitwa Ahmed Mabuthut Shabiby, ni mwanasiasa na mfanyabiashara wa Tanzania ambaye amekuwa mbunge wa jimbo la Gairo kupitia chama cha CCM tangu mwaka 2005. Alizaliwa tarehe 14 Septemba 1967 na ni mmoja wa wabunge waliodumu kwa muda mrefu bungeni kutokea mkoa wa Morogoro. Shabiby bwana alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge mwaka 2005. Tangu wakati huo amewahi kutetea masuala ya maendeleo ya Gairo ikiwemo barabara, elimu, maji na huduma za kijamii. Pia amekuwa mjumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu katika vipindi mbalimbali. Mbali na siasa, Shabiby ni mfanyabiashara maarufu nchini. Anajulikana zaidi kwa makampuni ya mabasi ya abiria yanayofanya safari za ndani na nje ya Tanzania inayojulikana kama Shabiby Line. Pia amewekeza katika sekta ya mafuta, hoteli na majengo ya biashara. Mwaka 2026 alitambulisha bungeni kama mfanyabiashara na kueleza kuwa ana uzoefu mkubwa katika biashara za usafirishaji na uwekezaji. Vyanzo mbalimbali vinamtaja kuwa miongoni mwa wafanyabiashara waliofanikiwa kabla hata ya kupata umaarufu mkubwa wa kisiasa. Shabiby bwana amekuwa maarufu kwa kusema mambo wazi hata yanapozua mjadala. Miongoni mwa hoja zake maarufu ni kupinga baadhi ya taratibu za uingizaji wa mafuta na kutaka ushindani zaidi katika biashara hiyo, kutaka hatua kali zaidi dhidi ya rushwa na ufisadi, kupendekeza njia mbalimbali za kuboresha huduma za afya na maendeleo ya wananchi, kusukuma miradi ya maendeleo katika jimbo la Gairo ikiwemo maji na barabara. Lakini mjadala wa rushwa uliozua gumzo mwaka 2026, Shabiby aliitikisa mjadala wa bunge baada ya kusema kuwa rushwa nchini ni kubwa kuliko inavyosemekana na kwamba baadhi ya watu wenye nguvu wanajitajirisha kupitia fedha za umma. Kauli zake zilivuta mjadala mkubwa wa kitaifa na hata taasisi za kupambana na rushwa zilitaka kupata taarifa muhimu na zaidi kuhusu kile alichokisema. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata bwana, hakuna kumbukumbu ya kesi yote ya jinai aliwahi kuifanya, lakini hii video clip ndio inaenda kumweka pabaya zaidi, ikiwa kwamba ni mtu aliyenukuliwa akisikika kumtishia mwananchi wake kwamba atamlawiti. Tena anaonekana anaongea na watu, huyu anatakiwa akamatwe, apelekwe polisi, wapi polini, aende akafi. Guys, oh, okay. Drop comment, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.